Nikamwambia haiwezekani twende naye kwa mganga leo. Hii nywele naenda kulala naye kesho Friday itapeleka kwa mganga. So Nana akaniambia it's okay. Nikamwambia wewe ndio ujipange, ikifika asubuhi nitakupigia, ma tutameet and then tutapeleka nywele. So nikachukua nywele, naye mimi masharti ya mganga ikakataa. Mganga alikuwa ameniambia nywele ifai kulala kwa nyumba. Mimi nika divert, nikapita direct. Peleka nywele, akanipa ile kidude chake, nikaweka nywele juu. Aka receive, akafanya mazingaombwe yake, nikamwambia, akaniambia nenda ukuje uchukue majibu the following day ambapo ilikuwa ni Friday. So after there nikarudi, mganga akaniambia nini ya hiyo nywele tumefanyia vitu zetu na tumeangalia tukaona mama ya kijana itabidi.
Naam. Babu, naomba utimize maombi. Naomba utimize maombi. Kijana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa nini ndani?
So mtatulia hapa niongee na mtaalamu wangu, ni tuongee naye, tukishamaliza nikishasikizana nimwambie kuna wageni, alafu ndio mtakuja mwingie.
Kwa sure utaenda ukose kurudi?
Already tumefika, lakini tulia hapa. Tuliongea vizuri tukamalizana kwa simu. Sawa.
Mr. Ken, mi nataka nikuweke mic. Si nimetoa 10,000 yangu. Nataka kuona ikifanya kazi.
Haina shida, nipe hiyo kitu mimi mwenyewe nitajiwekea mwenyewe.
Msiharibu, weke polepole.
So hii ni kitu ya kuniambia nisiharibu kitu ya 5 bob, 10 bob.
Na si ndio ununue yako.
Unajua tuna cover up kila kitu.
Haina shida.
Naenda kuongea na mtoto.
Taalam. Taalam. Taalam.
Naam.
Naweza ingia?
Toa viatu kaka.
So mtaalam, mimi nimekuja.
Toa viatu kwanza. Nikusaidie vipi?
So mtaalam, mimi nimekuja. Nilikuwa na wageni somewhere hapa, walikuwa wanataka usaidizi wako. Kuna mambo ilitokea kidogo, sasa nilikuwa nimekuja na najua tu wewe ndio utawasaidia.
Wako tayari kusaidika?
Ya, wako ndio wako tayari kusaidika.
Unajua sheria na kanuni za hapa.
Na naelewa mtaalam.
Unawaleta leo ama siku gani?
Sasa hivi tuko nao hapa nje. Ni ile nimeingia kwanza nimewambia watulie, kisha niingie tuzungumze nao alafu kisha niwalete.
Kabla ya kufika, nakuomba ufanye kitu moja,
Ndio mtaalam.
waeleze mimi sipendi mzaa.
Sawa mtaalam.
Akileta mzaa mimi nitawamaliza.
Sawa mtaalam.
Naondoka.
Sawa mtaalam.
Naweza vaa viatu mtaalam?
Sawa, tunaweza ingia.
Tunaingia kinyume nyume?
Tunaweza ingia. Toa viatu. Mtaalam. Tumefika. Tunaweza ingia?
Naomba mvue viatu.
Sawa mtaalam. Vua viatu.
Harakisha.
Mmeacha madam wapi?
Kuna mwingine?
Ndio. Mtaalam. Mtaalam.
Hapa watu ambao wanasaidika ndio watatoa viatu, naomba. Sababu ushaikuja hapa nimekusaidia.
Yes, mtaalam.
Niwaeleza.
Nimewaeleza ndio mtaalam.
Nitarudia. Nisipende mzaa.
Mimi nimewaleta, sijakuja kusaidiwa.
Naomba uketi.
Wewe madamu unanikanyanga.
Mimi ndizo chai zina shida.
Naam.
Yes, mtaalam.
Ni yupi ambaye anataka kusaidiwa?
Kuna kijana mmoja hapa mtaalam. Na naomba usaidizi. So anaweza jieleza.
Naam, unaweza ongea nisikie shida zako.
Mtaalam. Sasa
Harakisha.
Niletwa hapa na Ken. Kuna story ili happen. Kuna nywele alipeleka kwa mtaalam. Then ilikuwa ati mke wangu akapata mimba yake, akachukua nywele akapeleka kwa mtaalam. Kupeleka hizo nywele kwa mtaalam, alikuwa anataka mtoto afanane na mimi, lakini alipewa masharti kwa mzazi wangu, mamangu atafariki.
Nywele upande gani?
Sasa after kuniambia ati mzazi wangu atafariki, akatuita akatuambia either mzazi wangu afariki ama mzazi wa mke wangu afariki tusipotoa 500,000. Saa mama ya bibi yangu akaenda akachukua loan akatoa hiyo 500,000, lakini mama yangu hakuwa na uwezo wa kupata hiyo pesa. Sasa nikazungumza na Ken, akaniambia atanileta kwa mtaalamu wake akuje anisaidie ndili mamangu asifariki, na ndio tumekuja siku ya leo. Sasa ndio nataka msaada wako mzazi, mamangu asifariki.
Kijana, naona shida yako ni kubwa sana, si rahisi venye unafikiria. Ndio niweze kukusaidia, itabidi niwe huyo mtaalamu. Lazima akufe. Sisi wataalamu huwa hatuelewani. Uko tayari kufuata maagizo?
Niko tayari.
Ah! Babu, babu, naomba jambo moja, ndio huyu kijana aweze kusaidika. Naomba kummaliza yule mtaalamu. Naam, naam. Naam. Jana, naomba ushike hii.
Shika.
Shika, unataka kusaidika. Sheria ni moja, ndipo huyo mtaalamu akufe. Lazima utamke kutoka kwa kinywa chako, unataka kufe kwa njia gani? Angalia hapa na una unene na mdomo wako.
Nataka huyo mtaalamu akufe kwa kupigwa radi.
Rudia tena.
Nataka huyo mtaalamu akufe kwa kupigwa radi.
Ya mara ya mwisho.
Nataka huyo mtaalamu akufe kwa kupigwa radi.
Semaje babu? Naam. Naam. Babu, naomba utimize maombi. Naomba utimize maombi. Kijana, ndipo mamako aokolewe. Itabidi umlete.
Naam, mtaalamu.
Lazima akuje mahali hapa. Na akifika mahali hapa, kwa sababu yeye ndio anahitaji kuokolewa, atatoa viatu, lakini atakuja kinyume nyume. Tunaelewana?
Naam.
Kabla sijaendelea, kuna jambo ambalo naweza taka kusema.
Ningekuwa na swali mtaalam.
Naam.
Kwa niaba ya kijana, mama anafaa kufika sasa hivi?
Sifanyangi shughuli nikikawia. Inalingana ni shughuli gani ambayo ninafanya. Na shughuli ambayo ninafanya ni kazi yangu, si kuua tu,
Sawa mtaalam.
ni kusaidia,
Ndio mtaalam.
lakini lazima yeye mwenyewe akubali.
Ndio mtaalam.
Na kabla sijamponya, kuna ahadi lazima ataweka.
Ndio mtaalam.
Kijana, usijali, ila tu sitaki kusikia mtu akitaja neno la Mungu hapa.
Sawa mtaalam.
Kama inawezekana anaweza enda aitwe.
Tanipa muda apigiwe simu mtaalam.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.